Kompyuta. Kwa kitu tunachoenda kuwafundisha leo tumefundishwa, tumeshafundishwa na tumefundishwa na samani kidogo hapa, ngoja nimalizane na huyu mtoto hapa, alafu ni concentrate na kazi. Which one? That one? This one? Which one? Go and touch. Go and touch there. This one? Okay.
No, what is lullaby?
Which one?
Mickey Mouse. Lullaby Mickey Mouse.
This one. Okay, go. Go, I'm in the meeting, okay? Sasa hii mbinu hatujafundishwa, yani tumefundishwa na Mama Janet Little ambaye yeye alikuwa anamfahamu, Wile anamfahamu, ndio aliyokuwa upline wetu ambaye amepata zaidi ya dola karibia dola milioni 4 katika project ya Forsage. Na katika project ya Forsage baada ya kupata dola milioni 4 ni kwamba Forsage Ethereum, lakini ule mfumo katufundisha sisi na sisi tumeweza kuutumia, na katika timu yetu kuna watu ambao walikuja wakapata zaidi ya dola 600,000, 800,000, karibia dola 800,000. Naweza nikawaonyesha kwa walivyotufundisha na sisi tukautumia. Tulivyoutumia ni mfumo ambao hauhitaji. Nataka leo muone tofauti. Angalieni tofauti kati ya huyu mtu hapa, angalieni tofauti kati ya huyu mtu hapa, angalieni tofauti kati ya huyu mtu. Hii hapa ni akaunti yetu katika timu ya kwanza ambayo inatumia mfumo wa Freedom 12. Katika huu mfumo, huyu mtu ukienda ukaangalia wa watu wake, kiukweli ana mtu mmoja. Huyo mtu ambaye yuko naye yuko level ya 10 X3, yuko level ya 10 X4. Lakini ile akaunti moja ambayo ya mtu mwingine ambaye yuko hapa mwenye ID namba 904, hii akaunti hii hapa ni kwamba ilisajiliwa kimakosa. Ilisajiliwa kimakosa, kwa hiyo hii akaunti ikaachwa. Ndio maana hii akaunti iko level 1 X3, level 1 X4. Kiukweli hii akaunti ina mtu mmoja, huye mtu mmoja ambaye ana members wawili, na hii akaunti imepata dola 16,830. Huyo akaunti ya pili. Lakini hii hapa ikiwa na mtu mmoja imeweza kutengeneza dola 11,040 na imeweza kufika level ya 10 na level ya 10 X3 na level ya 10 X4. Kwa hiyo sasa katika hii project ya Forsage sio lazima uwe na watu wengi, unaweza ukawa na watu wachache na bado ukafanya vizuri. Kwa hiyo umeona sasa, kwa hiyo ulivyomwona yule downline wake katengeneza, ambapo ngoja nimweke hapa, mtaweza kumuona ID namba 406 hii hapa ya account. Utaweza kuona ikiwa na memba wawili, ikiwa ina members wawili, utaona kabisa kwamba ipo inafanya vizuri, imepokea dola 16,830. Hizi hela zote ni kweli zimeingia katika wallet yake, na huyu mtu yuko level ya 10 X3 na X4, lakini ukiangalia watu wake ina watu wawili ambapo watu wake wametengeneza mmoja dola 13,310, mwingine dola 10,555. Kitu kinachokuonyesha hapa ni kwamba hawa watu wanapata matokeo. Hiki sio kwamba ni kitu kwamba mtu mmoja ndio anapata alafu wengine hawapati. Hapana. Hii ni system ambayo watu wanapata, na sio kwamba eti mtu akiwa juu ndio anapata. Yule wa juu amepata dola 11,000, huyu wa chini yake kapata dola 16,000, alafu hawa wengine wa chini wote wamepata dola 13,000, huyu kapata dola 10,000. Maana yake ni kwamba wamemzidi Wamemzidi yule mtu aliyekuwepo juu. Sasa tukiangalia huyu hapa, sasa ukiangalia huyu hapa, nataka muone kweli with the facts, with the facts. Huyu hapa yeye, huyu hapa ni upline wangu mimi. Umeona? Huyu hapa ni upline wangu, ana dola 10,555. Lakini ukiangalia partners alionao, partner mmojawapo ni mimi ambaye hapa akaunti yangu ina dola 13,855. Umeona? Sasa katika hii akaunti 13,855, maana yake ni kwamba mimi yule wa juu yangu nimemzidi. Kwa hiyo hii hapa sio kwamba eti mtu akiwa juu basi ndipo anapokuwa yeye ndo kwamba anapata. Hapana. Na hapa ukiangalia sasa hii account, ukiangalia sasa partners walioko hapa, utaona partner mmoja huyu hapa ana dola 21,000. Sasa dola 21,000 maana yake imeizidi hii hapa account ambayo ina dola 13,000. Maana yake account ya chini imefanya vizuri sana zaidi ya account ya juu. Hii account hapa ina dola 1,540, hii hapa ina dola 450. Hawa wawili walikuwa ni wavamiaji, waliona timu yetu inafanya vizuri, wakaja wakatega account. Unaona hawajasajili mtu yoyote katika partners hapa ndo, lakini wameweza kutengeneza hela bila kufanya kazi. Sasa ukija ukachukua hii account hapa, utakuja kuona sasa hii hapa ni account ya chini, ambapo hapo utaona hapo ni vizazi vingapi hapo. Nimezidi nazidi nachukua huyu wa chini yake wa chini yake wa chini yake. Kwa hiyo nimeanza ile 121, nikaja account namba 406, nikaja account namba 1292, nikaja account namba 1357. Sasa hivi nimekuja kizazi cha tano. Angalieni kizazi cha tano kutokea juu kinakuja hapa kinaibuka na hela nyingi zaidi ya vile vizazi vitano vyote vilivyokuja. Na ukiangalia hapa partners wake ili kujua je, ni yeye peke yake anafanya kazi ndo anapata. Ukiangalia huyu partner yeye ana dola 3,450. Ukiangalia huyu partner ana dola 915. Ukiangalia huyu partner ana dola 1,715. Ukiangalia huyu partner ambaye yeye ndo anafanya vibaya ana dola 115. Ukiangalia huyu ana dola 1,945. Ukiangalia huyu ana dola 11,450. Ukiangalia huyu ana dola 620. Unaangalia huyu ana dola 11,750. Ukiangalia huyu ana dola 975. Sasa unapokuja kuangalia huyu yuko level ya 7, level ya 9, level ya 4, level ya 7, level ya 8, level ya 7. Huyu hapa ambaye yuko west ndio level ya 4, level ya 5. Huyu yuko level ya 7, level ya 8, level ya 10, level ya 9, level ya 6, level ya 7, level ya 10, level ya 8, level ya 7, level ya 6. Okay? Sasa ukiangalia hizi level walivyokuwa wanazipanda, ndio maana huyu mtu yeye akatengeneza dola 21,005. Lakini kitendo hapa maana yake ni kwamba ma-upline wake ameshawapatia hela, ma-downline wake ameshawapatia hela, kwa sababu katika X4 kuna kushare, katika X3 kuna kupiga recycle. Sasa maana yake yeye kaishawapa wale watu wote na yeye kabakia na hii 21,005. Sasa swali langu linakuja hivi. Swali langu linakuja, huyu hapa mtu ukiangalia kwa mfano siku ya leo, angalia hii account siku ya leo hii hapa, tutaenda kuangalia hii account siku ya leo hapa. Hii account siku kwanza tarehe 24, tarehe 24 iliingiza dola 2,500. Leo tarehe 5 mwezi wa 10, hii account ilikuwa ni saa 9:03. Hii account imefikisha dola kwanza ni hizo ni saa 9 za Russia. Hii hela imeingia nikiwa kwenye Zoom USD 2,500. Na ukitaka sasa kwenda kwenye wallet ili kuthibitisha hilo sasa, je, utaona je hizi hela huwaga zinaishiaga tu kwenye makaratasi, kwenye namba au kwenye nini? Ukienda utaangalia kabisa kwenye wallet. Kwa mfano kama hii wallet hapa inazo BUSD 4,034. Hizi hela zote zimetokana na watu ku upgrade level tofauti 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 tofauti. Sasa ukiangalia kwa mfano, ukienda katika online hapa, ukienda hapa online hapa, hapa kwenye Google nikaandika online calculator hapa, nikaandika online calculator hii hapa, nikasema hii hapa 4,000, hii 4,000, 4,034, hii 4,034 kwa bei ya kuuza cryptocurrency 2,400, 2,400. Hii account ina hii wallet sasa hivi hapo kuna 9,681,600. Hapa huyu mtu akiamua kwenda kununua gari, si ananunua tu. Hapa ukitangaza hapa kuna lile kwenye lile group lile jamaa alirusha gari, picha ya gari kwamba anauza gari yake, sijui kwa ni Premio au ni gari gani. Pale pale mngebargain naye, ina maana huyu jamaa hapa anaweza akatengeneza pesa. Lakini hizi pesa zimetokana na nini? Hizi pesa zimetokana na Forsage. Sasa Forsage, je, Forsage kitu gani kikubwa ambacho iko nacho? Forsage kitu kikubwa ambacho iko nacho, unapokea malipo mazima mazima, haugawani hayo malipo na mtu yoyote. Angalieni jamani hiki kitu hiki, angalieni hiki kitu hapa, angalieni hii hesabu. Haya malipo hizi hapa hela zimeingia nzima nzima, BUSD 2,500, BUSD 2,500. Ungekuwa unafanya biashara nyingine, umeingiza shilingi milioni 10, milioni 9.5 au milioni 9,600,000. Maana yake pale kwanza kulikuwa kuna wafanyakazi uwalipe, kulikuwa kuna labda ni duka lazima ulipe kodi ya duka, kama kuna umeme lazima ulipie umeme, kama kuna usafiri lazima ulipie usafiri, kama kuna kodi ya serikali lazima ulipe kodi ya serikali, kama kuna kitu chochote lazima ufanye. Maana yake katika ile hela ulionayo inabidi utakuja kubakia wewe na faida kidogo. Kwa mfano mama Bakhresa akiwa anauza ice cream, anauza ice cream nyingi, lakini zile ice cream akishauza lazima atoe hela ya umeme, lazima atoe hela ya mafuta ya viwanda vyake, lazima atoe kodi mbalimbali anazopaswa kulipa, lazima atoe material kama ni matunda kununua zile ice cream na kila kitu, kuwezesha kulipa wafanyakazi, umeona, kulipa gharama mbalimbali anazopaswa kulipia. Alafu katika zile amount anazokuwa amepokea anakuja anakuwa amebakiza kiasi fulani. Lakini sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yanakupa programs ambazo wewe unapokea malipo mazima mazima, yani lipo zima lote ni la kwako, ugawani na mtu yoyote, ulipii umeme, ulipii chochote, hiyo hela inaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Angalieni hivi hapa kuna tarehe kwamba hii hapa 58,000, hii hapa hii account hii ndio imeleta hii hela hapa. Umeona, imeleta hii hela hapa. Sasa je, ukitaka kuangalia je hiyo wallet je ni kweli, unabonyeza hii wallet hapa hapa, unaenda kwenye BUSD scan, Binance scan. Hii hapa Binance scan. Binance scan ni blockchain, ni website ambayo ni blockchain viewer. Paste hapa, paste hii hela hapa, hiyo wallet hapa. Alafu nenda hapa, angalia ile miamala hapa, nenda hapa kwenye BEP20, hii miamala ya BEP20. Ngoja hapa iko inazunguka zunguka hapa, ngoja tuone itakavyo inatumia muda gani. Okay, haya sasa ile hela iliingia hapa, umeona iliingia hapa, masaa matatu yamepita, nilikuwa niko kwenye Zoom. Hii hapa ni wallet yangu, zote nikazicombine kwenye wallet moja, ambao wallet hii hapa, wallet hii hapa, hii hapa, ambapo hata ukiangalia zile activity zake hii hapa. Sasa maana yake ni kwamba hiyo hela nimeipata mimi hapa ni nzima. Hii hapa iliingia 2,500. Ngoja nikuze kabisa muone, na niichore hapa, nichore kabisa hapa muone in hii hapa hela Imeingia katika hii wallet hii hapa hii hapa wallet, mimi imeingia katika wallet yangu hapa. Unaweza ukaangalia ile wallet. Sasa nikaamua nizikusanye kwenye wallet moja hizi, nikazikusanya kwenye wallet moja, imefika pale. Sasa hicho ndicho kitu ambacho Forsage iko nacho, inazidi program nyingine. Ungekuwa upo katika maprogram mengine, sasa hivi ni kwamba ukifanya kazi hiyo hiyo ikiingia hiyo 2,500 unalipwa commission, unalipwa 10%. Maana yake 10% ya dola 2,500 ni 250. Maana yake wewe 1,250 inaenda kwa watu, alafu 250 wewe ndo unapokea. Ina maana hapa katika hii dola 5,000 iliyoingia katika hii wallet, maana yake mimi ningepewa 10%, dola, amini dola 500, alafu wamiliki wangechukua dola 4,500. Kwa hiyo wewe unafanya kazi, kazi zinaenda kwa watu. Sasa blockchain technology imekuja, imerudisha utawala kwa watu. Umeona? Yani inarudisha utawala kwa watu. Kwa watu wanajiamulia wao kupata kile wanachokitaka, kufanya kile wanachotaka kukifanya, na wanapokea 100% ya malipo. Na ndio maana sasa, kwa mfano angalia hii hapa 21,500, alafu angalia sasa, angalia hii hapa ya 21,500. Je, tuangalie hii hapa, ngoja ni login automatic, ni automatic hapa, sign in. Hii hapa 13,855, 13, 13, hey, hey, go go go, I'm in the meeting. 13, 13,855, 13,855, 13,855 kujumlisha 21,005, 21,005. Hii hapa ni dola 34,860, dola 34,860. Ukiwa na power line hapo haujatumia hata zaidi ya 2,000. Yaani katika power line hujatumia zaidi ya 2,000. Ukizidisha na 2,400 zaidi ya milioni 83. Swali langu linakuja hivi, katika hii miezi mitatu hii ambayo tumefanya siku 60, leo siku 67, 67, leo siku ya 67 hivi, siku ya 67 kwa siku 67, hii hela hii hapa, hii milioni 83 hii hapa ningeitoa wapi? Ningeitoa wapi? Hamna cha kubeba mzigo, hamna cha kufanya chochote, hamna cha kugawana na mtu yoyote, hamna cha kusema na withdraw, hamna hela yoyote imekuja kwenye wallet yako. Sasa mimi nafanya nini na hizo hela? Nitajua mimi ni juu yangu mimi, wewe haikuhusu wewe, na nimezifanyia nini haikuhusu, lakini ni za kwangu mimi, nimezigawa, nimezionga, haijalishi. Nimelipa madeni, haijalishi. Nimenunua magari, haijalishi. Nimezitunza kama coin, nimeamua mwenyewe nimezitunza, lakini ni hela ambazo zimeingia katika wallet yangu nzima nzima kutokana na kazi kubwa ambayo tumefanya. Hebu ambie katika milioni 83 hii hapa katika siku 67, 67 hiyo ni miezi miwili, basi tuseme hata miezi mitatu, 67 miezi miwili, 30 30 miezi miwili na nusu. Ngoja niweke miezi mitatu, gawia kwa tatu, gawia kwa tatu, hiyo milioni 27 kwa mwezi. Ni kitu gani kingine tena ambacho mtu atakifanya ambacho kitaenda kumpatia hiyo? Kama kipo, ina maana akifanye, lakini hicho kitu wewe umekifanya, umekaa ndani unaongea Zoom tu, mnafanya mnafanya, na sio peke yako, watu wengi wamefanya, nimewaonyesha watu wengi sana wamefanya, wameendelea mbele. Angalieni watu wengi sana ambao wameendelea, wamefanya. Kwa hiyo sasa hapa tunapokuwa tunaongelea Forsage, Tunakuwa tunaongelea hii ni money making machine, mashine ya kutengeneza pesa. Otherwise mtu uwe hauna akili timamu, ndipo utaanza kupinga au kukataa kitu ambacho unakuwa ukijui. Na kwa nini sasa hii hapa ukiangalia hii Forsage hii hapa ndio contract ile. Nikiibonyeza hii contract inanipeleka mimi kwenye BUSD scan, Binance scan. Hii contract hapa imekuwa verified, ipo katika Binance. Na ukibonyeza hapa itakuonyesha kwamba zile kodi zilizoitengeneza Forsage ni hii hapa. Lakini ukienda kwenye balance ni sifuri. Forsage yenyewe haitunzi pesa yoyote, haitunzi. Kwa hiyo hakuna ku withdraw, hakuna ku withdraw katika Forsage. Unaona, katika Forsage hamna mambo ya ku withdraw, ndo kwa sababu balance yake ni sifuri. Na Forsage hata mtu akisema anaenda kuiba ile, anaenda kuiba ile, anaenda kukaba watu achukue ile wallet, ile wallet haina hela, ile wallet iko sifuri. Hela haipitii pale, kila kitu kiko kwenye blockchain. Yani hapa ni sifuri, yani yenyewe hauwezi ukabadilisha, kwa sababu ukiangalia miamala ambayo inakuwa imeingia, angalia hizi transactions, angalia transaction sekunde 23 23, ni nini kinachotokea? Imeingia hapa dola 40, ikatoka dola 40. Yani imeingia contract ya Forsage si hapa ina OX5ACC, hiyo ndio contract. Ngoja niwathibitishie hapa. Hii hapa contract ambayo nimeibonyeza OX5ACC, hii ndio contract address. Kwa hiyo ile contract address, kwa hiyo ukirudi hapa hela imetoka kwenye wallet hii hapa, kwenye wallet hii hapa ikaingia kwenye smart contract hii hapa OX ya Forsage. Ilivyoingia kwenye hela ya Forsage Forsage hicho kifanya hii hela haikutunza. Kwa hiyo ikatoka kutoka kwenye Forsage OX5ACC, hela ikaenda out ikaingia kwa huyu mtu. Huyu mtu akawa amepokea hiyo hela. Ngoja niibonyeze hii wallet hapa, naibonyeza hiyo wallet tuangalie, je, huyo mtu kapokea hiyo hela? Ngoja tuangalie hiyo, ngoja tuangalie transaction za huyu jamaa. Yes, dakika moja iliyopita hii hapa hela kapokea USD 40. Hii hapa ipo kabisa katika, imetoka wapi? Imetoka kwenye Forsage OXACC ikaingia katika line. Sasa hivi wallet yake ina dola 178. Hii hapa. Tukirudi kule nyuma tukaangalia hela ilitoka kwa nani, tutaangalia je, hela ilivyokuwa inaingia kwenye Forsage. Ngoja niangalie hapa. Hela ilivyoingia kwenye Forsage, kuna mtu yule jamaa alivyoziingiza zile USD 40. Okay, ngoja nikuonyeshe USD 40. Hii hapa ilivyoingia. Hii hela ilitoka kwa huyu jamaa, ilitoka kwa huyu jamaa hapa. Ngoja ni admit mtu hapa. Hii hela ilitoka kwa huyu jamaa hapa. Ngoja tuibonyeze wallet yake, tuiangalie wallet yake. Huyu jamaa yeye ana USD 884, lakini ni kweli hela ilitoka kwake, ali upgrade level ya 5. Hii hapa alivyo upgrade level ya 5 hii 40. Na sasa tukitaka kusema haya, sasa tukitaka kuikopi hapa, tuikopi sasa hii wallet, tuikopi hapa hii wallet, alafu twende kwenye Forsage hapa, twende kwenye Forsage, tuingie kwenye Forsage hapa, tu log in kwenye Forsage hapa. Haya, tu log in kwenye Forsage hapa, tu log in kwenye Forsage. Okay, inachukua chukua kidakika kichache, ngoja. Okay, ngoja inafunguka hapa. Log in. Haya, na log in kwenye Forsage na icopy wallet, ile wallet na ipaste hapa, na ipaste afu na view.
Huyu jamaa si hapa kai upgrade ile hii hapa, hii slot ya 4 hii hapa. BUSD 40 hii hapa. Ka upgrade. Ka upgrade hii hapa, hii hapa. Level ya 4. Na yule upline wake aliyopokea, ngoja tuangalie yule upline wake aliyepokea. Yule upline wake aliyepokea. Tampata tu. Sababu blockchain inatunza, yani blockchain kila kitu kiko wazi. Ile ilikuwa ni out. Blockchain kila kitu kiko wazi. Aya. Out ikaenda kwa huyu hapa. Yani ngoja ni copy wallet. Yani bonyeze kwanza hapa. Aya, huyu hapa ndo aliyepokea ile BUSD 40. Hii hapa BUSD 40 hii hapa kapokea. Na icopy wallet address yake hii. Hii hapa na icopy, naenda kwenye Forsage na log out hii account. Naenda ku log in sasa hapa. Na log in na paste na view. Na view hii. Je, kapokea malipo ya level ya 4? Ngoja tuangalie, je, kwenye Forsage hapa kapokea malipo ya level ya 4? Haya, na hapa nabonyeza hapa level ya 4. Tuangalie. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 5 2021, kwa Russia ni saa 12 na dakika 27, ambapo sasa hivi huku ni dakika 33, maana yake zimeshapita dakika chache. Maana yake sasa ile 40 hii hapa kaipokea, hii hapa hela hii hapa kapokea 40. Haya, hii 40 iliyo ambayo imeandikwa hapa si ndio ile ile nimeiona kule kwenye nani? Nimeiona kule kwenye wallet yake. Sasa kwa hiyo haya, huyu hapa jamaa ID namba ngapi? ID namba 156103. Sasa kama kuna mtu anayesema hivi vitu ni uongo, ni scam, kwa yani kila kitu kiko automatic, huyo mtu ni hajui anachosema, na kutokujua sio kosa. Kosa ni pale unapokuwa umejua alafu unashindwa kutake advantage. Sasa, ni biashara gani utakayofanya itakupatia malipo mazima mazima? Yani itakupa malipo. Biashara gani? Ukienda kuwa insurance agent, utapelekea ndege, utawapelekea Air Tanzania au Emirates wateja, hela itaenda kwao, we utapewa commission. Ukiwa ni amini travel agent, ukiwa ni insurance agent, utapelekea makampuni ya insurance watu wanaotaka kukatia insurance magari yao, wao watakupa commission. Ukiwa unafanya kazi katika hoteli, utawauzia wateja wengi, ndio, lakini hela yote unakusanya unapeleka counter. Mwisho wa mwezi, katika ile hela uliozalisha wanakata kidogo, wanakupa mshahara. Kwa kila sehemu unapofanya unakuwa upokei malipo mazima, unakuwa unapokea portion na sehemu kubwa ya hela inachukuliwa na wamiliki. Sasa katika Forsage wewe ndio mmiliki. Hicho ndicho kitu nilichokuwa nawaonyesha kwamba hela ambayo imeingia hapa sio hela ya karatasi. Hii ni website tu inaonyesha, ni interface inaonyesha kinachoendelea kwenye blockchain, na kwenye blockchain nimeshakuonyesha ni hicho hapo nilichokuonyesha. Miamala imetoka, unaweza ukatrack muamala wowote unaoingia, hata ule wa kwangu ambao nimepokea dola 2500 huu hapa unaweza ukautafuta hapa. Naweza nikadownload ili file hili hapa, naweza nikalidownload hapa, unaweza ka click hapa nikalidownload ili file hapa, nikasema kuanzia ngoja niangalie leo tarehe Oktoba tarehe 5. Yes, I'm not a robot. Nataka niangalie transactions download. Na download hilo file hapa. Hapa uone, je, hizi taarifa mimi, hii ndio blockchain. Sasa tatizo watu wengi hawaelewi hivi vitu. Hawaelewi hivi vitu kwamba blockchain kitu kina nani? Hawaelewi kwamba blockchain sasa hivi ndo pesa zote zinapohamia huko. Zinapohamia huko. Niweke tarehe 4. Tarehe 4 Tarehe hiyo download tarehe 4, ngoja nichague tarehe 4 hapa ya jana. I'm not a robot, na download ili file. Sijajua kwa nini nachelewa, ngoja niangalie tarehe 1. Tarehe 1 mpaka tarehe 31. To avoid set second time out. Ah, basi. Anyway, ngoja nitai waga na download sasa. Sijajua kwa nini. Got it. Aha, ila hapa file hapa liko lina download, ila hapa file hapa na download, nalifungua. Ngoja nilifungue hapa, utaona. Ngoja niangalie tarehe 1 mpaka tarehe 5. Your download is being processed. Anyway, ila naweza nika download ili file lote la Forsage lote nikala download na nikaweza kupata ile miamala yote ambayo imetokea. Sasa hapa kitu kingine ambacho nataka mkione hapa kwamba hivi vitu ni vitu ambavyo vinahitaji knowledge, vinahitaji ukishapata knowledge ukaelewa kinachofanyika, maana yake wewe ni unaweza ukatengeneza pesa. Ukiangalia hii Forsage ina wiki 64, no, wiki 80, ina wiki 80, wiki 84, wiki 84. Forsage ina wiki 84 tangia imeexist. Imeshatengeneza dola, nitenge hapa uone, bilioni 2 milioni 647 laki tatu na elfu tisa mia nane sitini na nane. 2.6 billion. Is 2.6 billion zimeenda kwa nani? Is 2.6 billion hizi zimeenda kwa members wa Forsage wote wanaofanya kazi, kila mmoja kapata. Swali linakuja kwamba wewe katika hawa watu, kwa sababu hii hapa ukiangalia ni kitu ambacho kipo wazi, ni kitu ambacho ni cha mtu yoyote. Je, wewe katika hizi umepokea kiasi gani katika hizi? Umeona, hilo ndilo swali. Lakini ukiangalia hapa katika kuna watu, huyu hapa yeye kapokea dola 1.8 million US dollars, dola milioni moja laki nane elfu ishirini na tatu na sitini na sita, na mia sita sitini na tatu. Huyu mtu peke yake yeye, umeona huyu hapa kapokea hela hizo. Huyu mtu hapa, huyu mtu yeye kapokea dola milioni 2 na laki tisa. Huyu mtu kapokea dola milioni 2. Kwa kama ukiona kuna sehemu kuna watu wanapokea mamilioni, huyu hapa kapokea dola milioni 3,221,992. Huyu mtu kapokea dola 1.4 million akiwa na watu watatu tu. Huyu mtu kapokea dola milioni 1 na laki mbili akiwa na watu watatu tu. Huyu kapokea 1.4 million akiwa na watu watano. Sasa Forsage maana yake haitakiwi, sio kwamba ni kazi nzito, sio kazi nzito, ni kazi ambayo inahitaji elimu. Mwangalieni huyu hapa mtu akiwa na mtu mmoja kapokea wa dola 498,937 akiwa na mtu mmoja, aliingia mwezi wa 9 Ndani ya mwaka mmoja ana dola 498,000. Sasa sijui, yani unajua naweza nikachunguza chunguza hapa nikajikuta na mimi kuna akaunti yangu iko hapa, inabidi niwe naangaliaga vizuri, naweza nikaicapture na mimi akaunti yangu. Wewe subiria, ipo siku utashangaa wameiweka. Sasa hapa swala linakuja hivi kwamba hapa linakuja swala, hiki kitu ni cha kila mtu, kiko wazi, hakuna mtu anakuzuia kuingia, hakuna mtu anakuzuia kutoka, ni cha kwako, ni platform yako wewe, haumfanyii kazi mtu yoyote, unajifanyia kazi wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unayepokea, ikifika zamu yako unapokea, na madownline wako na wenyewe ikifika zamu yao wakukupa watakupatia, utapokea. Kama ni recycle utapokea, kama ni top overflow utapokea, kama ni bottom overflow utapokea. Lakini hela unayopokea ni nzima, kwa sababu kama ukipokea malipo ya level ya 4 unapokea dola 40. Ukipokea dola ya 40 hiyo hugawani na mtu. Wewe ukipokea ni yako. Wewe umemshamsikia yule anakuambia bana sasa nigawie, umepokea nigawie changu. Haja kwa yeye kukwambia. Wewe umeshasikia mimi nakwambia umepokea bana nigawie changu. Sijawahi kukwambia. Ukipokea ni cha kwako kizima kizima, na mimi nikipokea napokea cha kwangu kizima kizima. Kila mmoja anajifanyia cha kwake yeye mwenyewe, hakuna mmiliki. Mmiliki ni wewe. Ukifanya kazi kubwa unapata sana, ukifanya kazi kidogo unapata kidogo, usipofanya upati. Maana yake ni kwamba ni lazima tupambane, lazima tufanye, kwa sababu tayari umeshapata platform ambayo inafanya kazi. Haijalishi uwe juu uwe chini, yaani uwe juu utafanya kazi, uwe chini utafanya kazi, uwe umeingia leo utafanya kazi na unaweza ukapata zaidi ya watu wengine. Hiyo ndio Forsage. Hiyo ndio Forsage, na Forsage ni smart contract. Smart contract ni applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo hii Forsage imetengenezwa ndani ya blockchain ya Binance Smart Chain, imetengenezwa ndani ya blockchain ya Ethereum, imetengenezwa ndani ya blockchain ya Tron. Mimi Ethereum nimefanya na Wile huyu hapa mnayemuona kafanya Ethereum. Ngoja niwaonyesheni Ethereum. Nitaweka akaunti yangu mimi. Nilikuwa na akaunti mbili, 20, 40, 24. Hii hapa akaunti yangu ya kwanza katika Forsage Ethereum. Hii hapa. Hii hapa. Ilipokea Ethereum 46 sawa sana dola 159,272 mwaka jana. Wile huyu hapa yuko shahidi. Ndio maana nilipomwambia kaka, twende tukapige Binance, hakuchelewa hata kidogo. Umeona? Haya, akaunti ya pili 20 43 23, hii hapa akaunti ya pili hii hapa ilikuwa ina Ethereum 54, dola 187,000. Haya, jumlisha hizo, zijumlishe. Na tuliishia level ya 10, yani tulishindwa level 2 tu kwa sababu zile Ethereum zilipanda bei na gas fee ilikuwa kubwa. Wile anaelewa kwa nini tulishindwa kumalizia. Sasa hivi ukija katika Binance hakuna tena mambo ya gas fee kubwa au bei imepanda. Binance haina hayo mambo. Binance haina hayo mambo kabisa. Tunatumia BUSD, hizi ni stable coin. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote wa kutukatisha, hakuna mtu yoyote wa kutusumbua au kuweza kusema kwamba ile kwamba eti itashuka. Haiwezi ikashuka. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kukifahamu. Haya, kiongozi wile huyu hapa, alikuwa na huyu hapa, huyu hapa kiongozi wile dola 68,123, huyu hapa kiongozi wile huyu hapa. Na mkumbuka, hata kama anabisha aseme, hii hapa 270505, hii hapa wile huyu hapa alikuwa ni downline wa Mama Africa. Mama Africa kwa downline wangu. Hii hapa akaunti yake, hii hapa dola 68,123. Katika Forsage Ethereum 19 alipata, alitumia Kiasi gani, ziko wapi. Nachojua ni kwamba inawezekana alifanya kosa ambalo nililifanya mimi. Ethereum kipindi hicho ilikuwa ni dola 300. Mimi nilikuwa nachezea Ethereum hapa Dubai kama sina akili nzuri. Sikuwahi kujua kama Ethereum zingeweza kupanda. Nakumbuka mimi na Joseph na Protas na John katika Black Friday. Black Friday ni ile Dubai Summer Shopping Festival. Inakuwa ni siku ambapo kuna sale kubwa sana. Kuna discount za hali ya juu. Tulitumia Ethereum 30 kufanya shopping. Shopping. Ethereum 30 sasa hivi ni zaidi ya dola 100,000. Zaidi ya dola 100,000. Kwa hiyo tulitumia karibia milioni 250 kufanya shopping bila kujua kama hizi Ethereum zingeweza kupanda. Sasa tumekoma sasa hivi, ndio maana tumeshtia adabu, tunaamua kufanya kazi kwa umakini, kwa sababu ilikuwa sisi tutajirike kwenye Ethereum, lakini hatukutajirika ni kwa sababu ya kutokujua. Na ndio maana tukaingia kuichimba blockchain, tukazichimba cryptocurrency, na leo hii tunafundisha cryptocurrency dunia nzima, tunafundisha watu wengi, na wale watu wengi wanaenda kufanya. Sasa kitu ambacho ninachowaambia, mfumo ambao mtu yoyote ataingia kufanya kazi Forsage, usifanye kwa pupa. Kujaza watu wengi sio solution. Kujaza watu wengi sio solution. Ngoja niwaonyesheni. Ngoja niwaonyesheni. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja. Kujaza watu wengi sio solution, lakini ukijaza watu wengi kwa mpango, kwa mpango ndipo pale ambapo hata ukiwa na mtu mmoja unaweza ukapiga hela. Ngoja niwaonyesheni mfano mmoja ili muweze mkaenda mkiwa na mfano. Angalieni hapa. Angalieni account. Hii account hapa. Na copy hapa. Ngoja niangalieni hii account. Alafu mtaona tofauti ya kitu nilichokuwa nawaambia. Sasa tukibadilisha mbinu, tukatumia mbinu ya Freedom 12, pale ndipo tutakapoenda. Angalieni hii account hii hapa. Hii hapa account ina watu 13. Mmeona hii account hapa ina partners 13. Katika hawa partners 13, katika hawa partners 13, hii account imepokea dola 975. Haijafikisha dola 1000. Hii account ina watu 13. Aya, ile account ya kwanza ina mtu mmoja imepata zaidi ya dola 11,000, karibia milioni 20 na kitu. Milioni 20 na kitu kule. Karibia milioni 24. Hii hapa ina milioni karibia 2. Sasa unaweza ukaona utofauti. Sasa sitaki mfanye makosa haya. Ndio maana sasa naenda kuwaambia kwamba mfumo tunaotumia ni mfumo wa Freedom 12, mfumo wa power line. Kuwa na power line, ngoja niwaonyesheni hapa. Hapa power line inavyokuwa inaenda. Ngoja nisikate hiki kitu hapa. Mfumo wa power line. Power line, hakikisha kwamba una build deep. Yaani una build deep, so wide. So unawajaza wote kwako pale. Ukiwajaza wote, wote wanakupa hela ndogo wewe. Lakini ukiwapeleka deep wanakupa hela nyingi. Ngoja niwaonyesheni hapa katika hizi tools. Freedom 12 hii hapa. Hii hapa. Kwa mfano wewe tuseme umesajili watu watatu. Watu watatu. Wewe ni huyu hapa. Ukiwa umesajili level 4. Uka take time ukawafundisha watu wako. Ukamfundisha huyu dada hapa. Tuseme huyu hapa ni Wile, tena ni mwanaume. Kamfundisha huyu hapa Queen. Huyu Queen alichofanya, kwa sababu hii 160 X3 inaenda dola 75, X4 dola 75, jumla ni dola 150. Hiyo BSD 10 hiyo BNB 10 inakuwepo. Hapa Wile atapokea lipo la level ya kwanza, la level ya pili, level ya tatu, level ya 4. Huo ni ukweli, ndio kilichotokea kwa Wile. Alipokea hii amount, ambayo ikaingia katika wallet yake hii BUSD 75. Hii hapa. Wile anapaswa kusajili mtu wa pili. Maana yake yeye Wile pia alitoa BUSD 75 kwa upgrade EX3. Kwa hiyo huyu hapa dada amemrudishia hela yake BUSD 75. Lakini huyu mtu wa pili yeye anampa faida. Kwa hiyo mtu wa pili huyu anakupa faida, umeona kampa jumla ya BUSD 150. Hapa unapaswa ku upgrade level ya 5. Level ya 5 ni BUSD 80, 150 kutoa 80 inabakiza BUSD 70. Umeona? Akisajili mtu wa tatu hapa, hii hela hapa inaenda kwa upline, kwa sababu lipo la tatu ni recycle. Kwa hiyo upline atapokea BUSD 75. Mimi hapa nilipokea BUSD 75. I don't know, sijui ni za mtu wa tatu, sijui za ngapi, mimi sijui kama ni za X4, lakini mimi ninachojua ni ukweli nilipokea. Ili lipo la tatu lolote litakaloenda kwa atapokea. Ukishawasajili hawa maana yake ni nini? Je, unawaacha unaweka watu 4, 5, 6, 7, 8? Hawa watu wote wataisha tu kukupa level 4 4. Hawa watu kinachohitajika kufanya hii wiki ya kwanza ikishaisha, hawa watu inabidi tuwasaidie hawa watu waweze tuwasaidie hawa watu waweze kupokea hawa watu, kubuild kwenda chini. Huyu naye aweze kupokea hawa watu. Akipokea atapokea dola 150 kutoka kwa hawa watu wawili, dola 75 atakupatia wewe. Huyu atapokea dola 150 kwa hawa watu wawili, dola 75 atakupatia wewe. Huyu hapa atapokea dola 150, dola 75 atakupatia wewe. Lakini katika hesabu hizo siziweki, recycle siziweki. Ila hawa wakishapokea hapa hela, maana yake na wenyewe wata upgrade level inayofuatia, wata upgrade level ya 5. Waki upgrade level ya 5 hapa, huyu atakupa dola 80, huyu atakupa dola 80, huyu hapa atampa upline wako dola 80. Kwa hiyo dola 80 jumla hapo itakuwa 160, kwenye wallet yako utakuwa na jumla ya dola 230. Ukiamua kuondoka, umeondoka, umepata faida kwa sababu uliingia na dola EX3, umeingia na dola 75, imekurudishia X4 na yenyewe itakuwa imekupa amount kama hiyo. Imeshakurudishia dola 75 yako, umekuja. Lakini usiondoke, upgrade level ya 6, level ya 6 ni dola 160, utabakia na dola 70. Kinachofanyika, hawa watu ambao wamekuja hawa tusiwaache, tuwasaidie na wenyewe waweze kupata, to build deep. Yaani hapa huna haja kujisajilia tena hawa watu. Hawa watu watatu wanaweza kukupa mamilioni ya pesa ikiwa hela itatoka chini. Hawa watu hawa na wenyewe wakipokea, hawa watapokea 150, watampa huyu malipo, watampa huyu malipo, watampa huyu malipo. Huyu ata upgrade level ya 6, kwa atakupa 160, 160, jumla atakuwa amekupa 320. 320 kujumlisha ile 70 inakuwa 390. Hapa hii hela usile. Hii biashara bado haijaisha. Upgrade hapa level ya 7 320, wewe utabakia hapa na BUSD 70. Usijali. Kinachotakiwa hapa ni kuhakikisha hawa watu tuna build kwenda chini, hii power line inasogea, hawa watu wameingia. Inawezekana jamaa mmoja akaingiza watu wengi, miela mingi itapokelewa, lakini mwisho wa siku hawa wakishapokea, hawa watapokea, hawa wata upgrade, hawa watapokea, wata upgrade, hawa watakupa wewe malipo ya level 7, 320, 320, 320, jumla 710. Baada ya upgrade level ya 8, 640, utabakiza dola 70. Hawa hapa wasaidie, hawa watapokea, wata upgrade, hawa watapokea, watapokea, wata upgrade. Wewe 640, hawa watu wako wawili 640, upline wako watampa 640. Kwa ujumla utakuwa umepokea dola 1350. Je, ukiamua kuondoka hiyo ni faida. Ukiamua kubaki, endelea, nenda level ya 9 ni moja, 1250, utabakia na dola 100. Hawa watu waingie, kazi iendelee wiki inayofuatia. Baadaye hawa hapa atakupa na wewe dola 1250, jumla utakuwa amekupa dola 2600. Baadaye upgrade level ya 9 ya 10 ni 2500, utabakia na dola 100. Hii hapa. Au hapa watakupa 2500, 2500. Mimi si mmeona wale, si wamenipa mimi 2500, 2500. Si mmeiona ile elfu mbili, ile 5000 ile, si mmeiona? X3 si mmeiona? Leo nilipokea 2500 tarehe 24, leo nimepokea 2500, jumla 5000.
Mabaki pale mmeyaona karibia dola 4,000 na kitu. Hapa mimi ndo tunaenda level ya 11. Tunaenda level ya 11. Lakini kwenye power line sitatoa dola 5,000 kwa upgrade level ya 11. Hapa sina 5,000. Mnaweza mkachangia katika power line. Mkiwa watu 10 mkatoa dola 500 500. Wewe hapo, wewe kwako utakuwa umebakiza kagapi? Ka 4,500, lakini ulishapata ile. Umeona? Watu wako kule chini wakija wakakupa pale 5,000 5,000 5,000, 10,000. Hii hapa. Wewe usijali, nenda level ya 12. Level ya 12 utabakiza dola 200, lakini hawa watakupatia dola 9,900, 9,900, jumla utakuwa na dola 18,000 ukijumlisha dola 20,000. Umesha upgrade, ulisha upgrade, umepokea uka upgrade, ukapokea upgrade. Hii hapa ndio faida yako wewe, hii hapa. Lakini hapa sijakupa malipo ya tatu yote. Huyu hapa atakupa na yeye, huyu hapa atakupa na yeye, huyu hapa atakupa na yeye. Kwa hiyo hapo utakuwa na zaidi ya karibia dola 50,000. Hapa utakuwa na zaidi ya dola 50,000 katika Forsage X3. Sijaongelea X4 ambapo kuna top overflow, kuna bottom overflow. Sasa ukifanya hizo, tukizijumlisha hesabu yote ndio inaleta dola 139,475, karibia dola karibia milioni 300. Mimi nishaenda hapo, nishafika 80 na kitu. Na nazidi kuchanja mbuga, usubiria nifike level ya 11, nipokee malipo ya level ya 11 mawili. Ni malipo ya level ya 11 mawili ni dola 10,000. Tata zimeingia. Level ya 11 mbili mbili tata dola 20,000. Sasa lakini sasa pale kuna recycles. Sasa ukitaka kuthibitisha hiki kitu, ukitaka kuthibitisha ninachokisema hiki hapa, ukitaka kuthibitisha ninachokisema hiki hapa, kwa mtu anayefuata, yani ni bora watu yani kama watu wanataka kuanza na 160 160, panga hata 10, waweke dola 1,600, wapige hata level 8 pale, level 8 au level 9, zile zote zitakuja kwako wewe, lakini hao watu wameshafika level ya 9. Pambana, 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 wachangie waende level ya 10, 11, 12, wameshafika level ya 12 haraka haraka. Mtu ukishakuwa na vyanzo 24 vya mapato, huhitaji ku upgrade tena, unaondoka, unatengeneza watu, unafundisha, unafanya nini, zinakuwa zinakuletea. Angalieni 14 26, angalieni account yangu hapa. Angalieni, je, ni malipo mangapi ambayo nimepokea. Nitachukua tu level yoyote. X4 mimi sikuitaja. Mbona inachelewa? Ngoja hapa. Ngoja tuje hapa level ya 7 hii. Level ya 7. Level ya 7 mimi imenipa malipo mangapi unajua? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Imenipa malipo 6. 1, 2, 3, recycle, 4, 5, 6, recycle. Imenipa malipo 6. 6 manake 320, 320, 320, 320, dola 1,920. Level ya 8 imenipa dola 1,920. Je, imenipa malipo mangapi? 1, 2, 3. Imenipa malipo matatu tu. Je, ikinipa malipo 6 na kazi zinaendelea, watu tunaendelea kupiga, unapiga kazi huku unapata, unapiga kazi huku unazidi kusonga mbele. Kwa hiyo Forsage haiishi leo, haiishi kesho, haiishi kesho kutwa, kwa sababu tunavyoendelea kufanya kazi ndipo unavyozidi kupata na unavyozidi kuendelea malipo ya juu juu. Sasa hivi mimi sichezei tena dola 5 5, dola 10 10, si dola 50 50, dola 1,000 1, hakuna. Shaingia ukanda wa dola 2,500. Natoka pale naingia ukanda wa dola 5,000 5, nataka naingia dola 9,900, nakuwa nachezea huko, njooni, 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 njooni huko. Faster mchezo unaisha, utashangaa watu wanafanya nini. Umemwibia mtu? Hapana. Ni scam? Hapana. Ni Freemason? Mmeona namuongelea Freemason yoyote hapo? Sijamuongelea hata mmoja. Mmeona kuna mtu hela yoyote ya mtu inachukuliwa? Hapana. Kuna sehemu yoyote ambayo mtu anawatunzia hela yenu mmemwekea? Hapana. Hela ziko wapi? Hela zipo kwenye wallet za watu. Forsage iko neutral, yani ni platform lipo hapo, ni mali yenu, lifanyieni kazi, li platform hilo hapo, na anayepokea hela ni ya kwake. Sasa uzuri wa hiki kitu sio lazima, unaweza ukafanya au usifanye. Simple and clear. Yani Forsage ilivyo iko neutral, either unafanya unapata, Ufanyi basi, yani haulazimishwi, lakini elimu ni ya bure. Hii elimu ndio inayokusaidia. Ni watu vijana wengi hawana kazi, wanafanya kitu gani? Sasa kama mapinduzi ya nne ya viwanda yamewaletea programu ambazo zinaweza zikawasaidia wao kufanya, na hizi ziko fair, ziko fair, hazimpendelei mtu, hazimwonei mtu. Unapata kulingana na jasho lako, lakini jasho lako utalila kwa 100%. Sasa hiyo ni knowledge. Sasa hivi ikifika saa 12 jioni nafundisha blockchain. Wale wote wanataka kujifunza blockchain, cryptocurrency, kila kitu technically kule. Siongelei Forsage kabisa. Wanaotaka kujifunza Forsage saa 3 usiku. Saa 3 usiku inapigwa Forsage hapa. Basi ndugu zangu, mimi nimemaliza mkutano wa leo. Naona kuna message, a very great business idea with this Forsage smart contract, milioni 87 kwa siku 67 kwa mtaji wa 160. Kila kitu kile kinawezekana kabisa. Network iko vibaya huku Maruma, tunaomba rekodi. Yes, nitakutumia rekodi. Darasa limekaa vizuri sana. Ndugu zangu, nimemaliza huu mkutano, naomba niwatakie usiku mwema. Tutaonana kesho kwa sababu nina mkutano mwingine. Bye bye, nitawatumia video.